Wabarakatuh. Kwanza nianze kujitambulisha, naitwa Ustaz Abdul Hamid Fannan Munshid, mwimbaji wa kasida ndani ya mkoa wa Morogoro. Huwa ni kawaida yangu mara nyingi kuandaa tafrija ya mayatima kila mwaka, na pia inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani mara nyingi sana huwa naandaa iftar, maana tunafuturu pamoja na mayatima, wajane na walemavu. Falillahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu, si kwa ujanja wangu wala si kwa uwezo wangu, sina chochote, lakini pia kwa alichonijalia Mwenyezi Mungu nakitumia pia kwa ajili ya kuandalia pia hawa mayatima, wajane na walemavu. Alhamdulillah, leo hii tumekuwa tuna iftar, tumefuturu pamoja na mayatima, wajane na walemavu, lakini pia ni iftari ambayo imehudhuriwa na watu mbalimbali, akiwepo kadhi wa mkoa wa Morogoro Sheikh Musa Haruna Bolingo na baadhi ya watu wengine pia maarufu na wengine wa kawaida. Lengo wamekuja kwa ajili ya kuwashika mkono pia mayatima, wajane na walemavu. Na hili swala ni swala ambalo alilotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunalitumia pia kwa kile alichotuwezesha Allah tabaraka wa taala, ili tuwape faraja mayatima. Nao wanasikia raha wanapoona kwamba nao wanaandaliwa mazingira ya kuweza kupata iftari nao. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atatulipa kwa hili tulilofanya. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja ambaye alichangia swala hili mpaka kuwezesha zoezi kukamilika. Wallahi, ingekuwa mimi kama mimi singeweza, sina uwezo mimi wa kuweza kufanya kitu kikubwa, lakini wale wadau, unapomwendea mdau anajua thamani ya kile kitu, anatoa kile alichonacho. Wallahi, mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja alichangia, kwa kila alichangia, iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu naye pia kumfanyia wepesi mambo yake, na asichoke, msinichoke. Haya nafanya kwa ajili ya kuwapambania mayatima, wajane na walemavu.
Tatu makanzu. Sallu ala nabi. Afsa nakwambia. Wangapi naona pesa mkono? Naam? Jamani, takbir. Afsa anasema naye ananunulia wawili. Jumla wangapi hao tumevesha? Wangapi hao? Kazi mimi simpati kwa sababu najua majukumu yake. Kwa hiyo ananiambia tarehe 22 una jambo. Haya, niambie. Unavesha wangapi? Unaotaka wewe. Ukitaka wa kike wa kiume niambie unavesha wangapi? Wa kike. Ngapi? Mbili. Tatu. Takbir. Ndugu yangu TWAHA Kiduku naye anasema anavesha watatu. Sallu ala nabi. Sufu utavesha kofia. Nguo moja. Takbir. Haya, DCM mimi nawataka ni nawajua na Planet. Tamko lenu. Sijawaona bwana. Ala. Haya, tumepata Sheikh Hamidi. Chukua hizo rekodi. Yule mama anasema atamnunulia mtoto wa kike, na hapa Mheshimiwa Twaha amesema anavesha magharibi watatu. Mheshimiwa wetu hapa usalama anavesha kanzu tatu. Uktiraya anavesha kanzu tatu. Wapelekee vipimo mapema. Mimi jamani MC na ananivesha. Au asubiri siku nikifa mniveshe sana, mseme kwamba amelizika. Basi inshallah kwa muda huu tuliokuwa nao nipeleke maiki kwa Chief Kadhi. Niwashukuru wote mliohudhuria katika uwanja huu.
بالقبول وكلامكم والشكر والقبول إلى حضرة الرسول محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا المرسلين. اللهم إنا نسألك القبول والسكينة في قلوبنا والابتسامة في وجوهنا والسعادة في بيوتنا.
Unabaki wapi? Morogoro. Unabaki nyumbani.
Hakuna kuna
Unabaki Morogoro nyumbani.
Asante sana
Lakini vile vile bila ya kusahau tamasha kubwa sana, dua kubwa sana zilizoombwa na viongozi mbalimbali. Lakini bila ya kusahau kuna pambano. Ni nani anayepambana?
Twaha Kiduku.
Ni nani anayepambana?
Twaha Kiduku.
Tarehe ngapi hiyo?
Tarehe 22.
Dhikiri na dua ni uhai. Dhikiri na dua ni uhai. Anajua.
Neno moja mwenye kuna sema. Ushindi lazima, au sio? Ushindi lazima, au sio?
Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja ambaye alichangia swala hili mpaka kuwezesha zoezi kukamilika.
Wallahi ingekuwa mimi kama mimi singeweza, sina uwezo mimi wa kuweza kufanya kitu kikubwa, lakini wale wadau, unapomwendea mdau anajua thamani ya kile kitu, anatoa kile alichonacho. Wallahi mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja aliyechangia, kwa kila aliyechangia, iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu naye pia kumfanyia wepesi mambo yake, na asichoke, msinichoke. Haya nafanya kwa ajili ya kuwapambania mayatima, wajane na walemavu.